Yes, watazamaji wa Didas TV, tunaendelea kupiga mastori mbalimbali na vijana ambao wamejitokeza hapa kwenye sherehe ya Give Up Buffalo New York, na niko na my brother hapa. Inakuaje bro?
Tunamshukuru Mola na bless man.
Jitambulisho neto.
Ya, mimi naitwa Lifaroja 99 Wakala Wakanda.
Okay. Yes, leo umekuja tena Buffalo kwa mara nyingine, tumekutana na leo umekuja kwa ajili ya event ya Give Up. Umealikwa au labda kuna mishe zingine zimekufanya uje hapa ndio maana ukaamua tu uje kuwapa support?
Ya blaza, na hizo natambua hapa ndo nyumbani. Mimi mtu hapa New York Buffalo ndo kwetu. So sema tu nimefanya kitu cha miaka 2 sipo hapa Buffalo kutokana na kazi. Niko sehemu, yani niko state nyingine ambayo natumikia kazi. Ila hapa ndo nyumbani. And then niko vacation. Wanipatia vacation ya wiki 2. So nikaona sio vema nikose kuja kujulia wanangu hali, kuja kuona familia yangu, my mom, mambo kama hayo. And then sa yani vifuatane na hii ya Give Up. Yeah, yani vifuatane ya. Yeah.
Umeamua uje uwape support.
Yeah, nitafanyaje? Na ni give up in my family.
Yes, na mishemishe zingine zinaendaje na kwa sasa hivi upo engo ipi zaidi?
Bro. Nadhani nikasema tu Mungu anasaidia sana. Mungu ana bless. Mungu anasaidia. Unajua, mmoja kupatia 50 ushukuru, akikupatia 20 shukuru. Sio uvuke au tamani kisa eti mtu fulani anapata 100 kwa 100 na upate kile mia mia kwa mia, hamna. Lakini mmoja kupatia 20, rizika na hicho kitu ambacho nakupatia. Rizika kwa ile 10 ambayo nakupatia, rizika na hiyo hiyo.
Kwa sasa hivi unafanya mishe gani zaidi?
Right now?
Yeah, right now unafanya mishe gani ambayo kabisa unashikilia kweli kweli?
Ya bro, mimi sio danganya, mimi waga niko mtanga nani, yani niko na yani waga nauzisha shop ya masuti. Ya naga na shop kubwa pale nani Iowa City ya masho, ya masuti. Hizo yote yani mambo yote ya wearing yote waga nayo pale nyumbani pale nani Iowa City. Ah.
Ya, ungefanya kama kuipromote sasa, unauzisha shop, labda mnapatikana mahali gani? Kama ulivyosema ni Iowa, lakini mahali na kampuni yenyewe inaitwaje kama ni store?
Ya, inapatikana Iowa City 2331 Nevada Avenue. Iowa City. Yani
Store yenu inaitwaje?
store yetu inaitwa Pharaoh 99 Shop. Yeah.
Na suti kabisa ya bei ya chini ambayo inapatikana kwenye store yenu inachukua dola ngapi? Yaani ile ndo tuseme hii ndo iko bei ya chini kabisa.
Yeah, ndo tunasema eti ndo kuna ma première qualité na deuxième qualité. Tukisema eti suti ya mwisho kabisa inachukua dola 300.
Dola 300.
Yeah.
Na bei ya juu zaidi.
Yeah, kuna za zaidi kaka. Yaani hela yako tu.
Kwa hiyo pale ni mambo hatari hatari.
Yeah, yani bro, tusidanganyane, yani pale ukienda pale shop kwangu ujiandae mfukoni kwako kwa sababu pale kuna material ambayo inakuja hii kisasa. Sio eti utafika pale tu utegemee tu utashusha bei, hamna. Kwa kile kitu ambacho utakikuta pale kimebandiwa kwenye suit ni kile ambacho utafuata.
Okay.
Yeah.
Kama hii yenye umetupia hapa tutegemee ni ya dola ngapi?
Yeah, hapa ni ya kawaida. Hapa nimenunua yaani hapa, ya ambayo nimetupia hapa. Na dola 700.
Dola 700. Ya sio mchezo.
Bro.
Dola 700 sio pesa ndogo.
Hamna, sio, tutafanyaje bro? Sisi ndo tutafuta.
Mradi maisha yaende.
Sisi ndo tutafuta hela. Hela hii tutafute sisi. Inabidi tufanye kimoja ya kitu. Sio kwa sababu eti mimi natafuta hela nijibane, hamna. Watafuta hela, jitahidi na wewe mwili wako upendeze, hamna. Ya, jitahidi mwili wako upendeze. Kila mtu akuone umenukia. Sio kwa sababu eti kisa natafuta hela hata nijibanie, hapana bro, hapana. Kesho yake utazeeka. Kesho yake mimi kijana wa 23, 24 utaitwa mzee wa miaka 54. Yeah.
Yaani haiwezekani.
Yeah.
Ya, na vipi hichi ambacho Give Up amefanya? Wameandaa sherehe kwa ajili ya kusaidia watu na wanahitaji michango kwa watu. We kutokana na hichi walichokifanya, una kitu gani cha kuambia zaidi?
Yeah, Give Up is in my family. Yeah. Give Up in my family. Mimi ni present from watoto wadogo. Yeah. Watoto wadogo nao wanasaidia wa yatima kambini, kambini tofauti tofauti. Yeah, lakini Give Up is my big family. My big family.
Yes, na ujumbe wa mwisho.
Una kitu gani cha kuzungumza na ambacho labda ungetamani kuongea ambacho sijakuuliza ni kipi?
Ya, kinaweza penda na kinatamani niongee tu ni kwamba tushikamane, tuishi kwa upendo. Kesho ni fumbo. Wajua kesho ni Mungu mwenyewe. Demain est mystère aujourd'hui. Chaque jour, demain, c'est le mystère. Il faut que tu vives vraiment ma vie ya kupendana. Sio tu kwa sababu mtu amekufa leo ndo aanze kuenda kuonyesha upendo kwake, eti tunaanza poster. Eh, je ne sais pas si celui-ci, il est quelqu'un, il est me fait comme ça, comme ça, comme ça. Non, ce n'est pas vrai. Mais en un mot, tupendane tu. Kwa sababu ajuaye kesho ni Mungu peke yake. Na usitamani kitu ambacho hauko nacho. Kwa sababu ukitamani kitu ambacho uko nacho, utatamani kesho kesho yake umuone mtu ambaye yuko na kile kitu ili naye asikimiliki. You know me, bro? Ya, unajua kuna vitu fulani bro, tunasema kiukweli. Inabidi tuishi tu kwa mshikamano. Hii dunia sio yetu. Tunapita sio wote. Yaani tupo kwa muda bro. Yeah.
Ya, nigusie pointi ya mwisho hapo. Kwa jamii yetu kwa hapa Marekani zaidi vifo vinatokea sana zaidi sana vya ajali kwa vijana. Sikia vijana kakatika ajali, binti kakatika ajali. Wewe hicho kitu wewe kinakupa picha gani na unadhani kwa nini ajali zinazidi zaidi sana kwa vijana? Una neno gani?
Yeah. Naweza nikasema kwamba mimi siwezi nikajua kwanza. Cause ukiona mtu amefariki, Mungu yani kitu ambacho Mungu alishapanga. Sasa ninukuu Mungu eti sijui niseme eti Mungu huyo hapa, hapana. Familia ifanya hiki na hichi, hapana. Ila Mungu tayari ameshapanga. Yaani muda wake umewaidia. Kila mtu ana njia yake kaka. Kesho kesho yake utasikia eti nitasikia Didas amejikwaa, amedead. Kesho kesho yake utaona utasikia eti Farao J99 amedead. Cause kwa mambo fulani ambayo inabidi tukue tuna nani? Yaani tuweke mambo yote, tujiweke mikononi mwa Mungu tu. Tushafanya mambo mengi sana. Tushafanya mambo mengi sana. So kifupi kaka, tujiweke mikononi mwa Mungu. Mungu ndio muweza wa yote. Hakuna muweza, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote kile kama Mungu hajasaini eti kama hichi kitu kitatokea. Uwe mchawi, uwe nani, kama Mungu hajasema eti hiki kitu kitatokea au kitafanyika, hakuna mtu anaweza kudhani. So Mungu ndio muweza wa yote. Yeah.
Okay, niseme asante sana kwa muda wako kiongozi.
Yeah, thank you bro.
Poa poa.